بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Na tawfiki ya Mujitu ni siku ya khairi, siku ya baraka, chimo nuba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni martiza Mujitu subhanahu wa ta'ala. Insha Allah shikanete chinakukumbushana tarafu ya watu wabenzela na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Insha Allah chondoke hapa, chondoke hali sichikafirira dhambi zetu biidhnillahi karim. Na visasi shikumangena hapa Mujitu nashikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdausi al-a'la, katika jannati al-firdaus mene nashikumanganya pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, kisa hizi za masahaba za somo mara zingine takhtushawa ni malaika ba sio ba wanadamu jisaona waishizo, lakini awa ni wanadamu, ni mutu kama awe hana mato manne, mawili tu, mikono miwili, mato mawili, mashikio mawili, milu mawili, lakini huyu upete sharafu nkulu waye mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awi kamasi kabisa. Mudaisi bin Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah nakaambiro sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbaliko na mtume nimkasize kaishikiroya sintashikupata hizo, lakini awaje wantu ilaka yao na kalbi yao ufungamanyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufungamanyo na mahaba yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hondoko hushikamano na sunna ye, hondoko hushiko sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Melewe Mujibu subhanahu wa ta'ala wakirima Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ililo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu hunota kila masiku. Mujibu subhanahu wa ta'ala mato aya yasifungike kasamutu chifa basi tena sifungua mato yasifungike kabla yao mwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man raani fil manami faqad raani haqqan, nanko bishara kala Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu takuntumiro salamu salamu yonkoma upo malaika wanampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tuelelo assalamu alayka ya Rasulullah, salamu dire tena kan Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, salamu ila zemuyo amini bakhadadi mtu fulani ya Rasulullah akhiratelale jiwa mujitu kupele tawfiki enzele mpaka simeme kabrini mbele za kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondosheni na salamu adire mimene mujitu kwa tawfiki kujiba. Hiyo ni neema mujitu nashikasiriza insha Allah nasikenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa ya ahbabu fillah, watu kama awaya wafanyizo khairi sijina faramu khairi tadaratani fanyani takuliwana awa wafanyize isa ndio watu wema wachambile fatashabahu fa in lam takunu mithlahu, nijaribani kufananisha ruhu zinu nao hata kama ni haniwi kawawo. Inna tashabbuha bilkirami falahu, mutu kuondoka kufananisha ruhuye na watu wema ni wani uko moi masina kufananisha ruhuye na mutu utezo mpira apashike alama naye nahtila chitinda ijega kisi naye yakitinda chenda naye chibarata ndingo na kubarata zote za uje na kufanyo leo nakabilowa wako wengine si unangala Manchester United nakabilowa yo first team hiyo na mpira mwanzo mpaka mwisho ni kamu nakambira ni Rashford, manager ni fulani, huyu ni fulani, uje ni fulani, mingine ni Liverpool, mingine ni Arsenal, mingine Juventus, sio lakini haina bila masahaba ikumi min al-mubashirina bil janna. Habari takonda guguna wachi nini jisai ni nani ha? Isa tena hawa ndio watu waliwanilo watu wa mutu kwa baraka kuwa iwa khairati gani za wafanyizo yana yasi chiwero chiwenu awa zintu muhimu za sisi tukatafutala katika masahaba wanne na sisi yana chisomero au min almubashirina bil janna au alkhulafa arrashidin nakabiloa ni katika kula wachira kajile Mujibu subhanahu wa ta'ala. Muntu ni presidente meni Sidina Abubakari umma nzimai wachinumecho wekuwa bengine na kula katika Mujibu subhanahu wa ta'ala. Ni Sidina Umari nakabiloa masku shiko baada lishai tashkoda bai Ila wakati huo ni nina Mujitu subhanahu wa ta'ala. Jibu Sayyidina Umar. Isa tena hiyo kula ajili ya Mujitu yana shikasizo hiyo Qur'ani mtu kwaida kisoma kawingi chikasi Sayyidina Uthmani siwe kwayo ni kisa tu na kisa lazima jariba nami na daraja ya bumoi awa kumene daraja bashir la janna kadadhari ya wafanyizo Qur'ani shikasizo kama hizo insha Allah taala yana tukudeleni masahaba au Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umari, Sayyidina Uthmani na Sayyidina Ali imahima chanjo chifito jisasa kwa mahalasi chiwaliko leo shitakodera sahaba watano katika 10 awa wabashir la janna, naye ni Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Huyo naye ni sahaba mkuru wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min almubashirin bil janna. Huyo ruhu kaimlawa katika dunia bashir la janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam adire shahidun yamshi ala wajhi al-ard. Ama katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam adire man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Talha bin Ubaidillah. Muntu itamfurahisho muntu nasulukuondoka kumwona shahidi naye akufa sujuda kimendo katikati naye lakini na daraja shahidi na mangale Talha bin Ubaidillah tetei daraja hii kasa nangala rutui isaito beo kwa ajili ya Mujitu na mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi lazima chitongole kiwe tuko tayari kwa ajili ya Mujitu, kwa ajili ya dini yetu, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasa Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Udazita za Uhud zita skuru za pili za Islamu na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam chenda Madina iko Jabal Uhud, jabali ikuru chanza hapa hata borobazi na zaidi upita na tena ni jabali mwenyewe sallallahu alaihi wasallam adire Uhudun yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni jabali ishpenda nasi ipenda nangala mpaka majabali inampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wesishindowa kwa ijabali ina ruhu inampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam panzile la jabali ye na Sayyidina Uthmani na kabila na Sayyidina Umari ondoshere na Sayyidina Abubakari wapanzie luke wapanzile Mtume sallallahu alaihi wasallam kabila ijabali hapa ikuye mpaka borobazi na zaidiba yanzize kutetema kafuraha na kiwa watu wazito wapanziluka yanzize kutetema. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hashr tena law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian. Ijabali yanzize kutetema kwa mtume kuiluke Habibu Rahman sallallahu alaihi wasallam chiweka mkono ila Jabal Uhud, chimame uthbut ya Uhud, tura bas tura siteme, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Iluko uko mtume, Allahumma salli sallam alayhi, iluko uko Sayyidina Abubakar Siddiq, uruko wako mashahidi wawili, mashahidi wawili. Shahidi maana ni mtu mlela firo katika njia ya Islamu. Isa iruke waliko masahaba wabashirila kwao watakufa shahidi. Sayyidina Umar ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mtu anafahore ondoshero toshitombelo jawabu zitakhturuko baada hapo kaichi zakhturuka, lakini kwa kalila alif lam mim ati ghulibat ar-rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, washindile na watashinda sintu chisifanyilwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa hapa adire mashahidi wawili tawakufa wantu kama masimba na kila chintu, lakini hile siku Sayyidina Umar ondoshero firo ye shahidi, Sayyidina Uthman ondoshero ye firo ye shahidi, ublela na uyu ublela. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhu zao siku zila karibu. Sayyidina Umar durila zisu hata ruhu chikuka, Sayyidina Ali ulela, Sayyidina Uthmani lishila mazi yataishio ulela, hata hao choondoka shipata janna. Isa huyu Sayyidina Talha wasiche na mkodhero wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro muntu na solomona shahidi uko haina kinendo namna ngale Talha tetei daraja hii nakhpendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iyo Jabal Uhud iko kharij Madina, chenda wantu peleko wakipanda chimake hapo tini ke yuko shuhada Uhud, mashahidi takriban 70 na wafiro chini Sayyidina Hamza sayyidu shuhadai, Sayyidina Mus'ab na wengine na wengine wafiro hapo wazishila hapo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 70 wakufa moyo Zishila mahala moja Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaliko katika kuzikua kawa sasa kabiloa iyo Uhud. Hapo ni katika zita za Uhud bigena hapo iko mahala iru jisi iko Mtume sallallahu alaihi wasallam wapanzize masahaba wamambile kanantane hapa waambio sishikileni shishinda shishindoa ila kamri ya sishikileni. Hiyo ada ya maadamu na tamaa na kila chitu, masahaba wapanzile wakasize kila chitu ibigena nasri ya mujitu siku zote nasri wampa in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Isa nasri mujitu pele mtumewe Islamu washinzile hapo makafiri wafakete wafakete cheme jabali awaje kuila ijabali wawenye ghanima hapa ndi makafiri wasizuru zao ghanima zinatadole kila chitu wengine wanasuna kishikila wengine wambile la sifanyeni mtume chirebele sallallahu alaihi wasallam wengine tamaa imalize ila wangena panzile taghanima masahaba la tashikile wachondoka wachishikila wayaasize ije amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam wachishikila. Sayyidina Khalid ibn al-Walid waliko ntasa so Islamu china Abu Sufyani to Islamu chondoka Khalid chiona habari hapa kwa kuiche chondoka chiwagatikira kwa gawatira na chirume chiwaimila yalla Islamu washfataka fakata habari sipatikano kuwa hata mtume file kublena Mtume sallallahu alaihi wasallam sere na watu tashaba kiwao riwaya nyingine 10 moi katika serona yenu huyu Sayyidina Talha ondoshero mdershezo Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri sio halika sina Sayyidina Abubakar Sayyidina Umar watu yafakita hawako wako baidi wako kumoi isa Sayyidina Talha na maansari watu wa Madina 10 takriban makemba wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo vila shahidi hayi Mtume sallallahu alaihi wasallam jihada man lilqaum nani takuondoko takunusuru lelo awangenda kwa pigana nao falahu aljanna na janna lelo. Sayyidina Talha jihada ana ya Rasulullah dibi Mtume sallallahu alaihi wasallam linda be linda chiuza tena nani mwingine takendo huyo ansari watu wa Madina cha dimi ya Rasulullah chenda tupigana nao jisi chubloa. Mtume sallallahu alaihi wasallam tupiga kele tena nani mwingine takuondoko lelo takunusuru hadini dimi ya Rasulullah Talha mlalinda chondoko tena ansari cha dimi chenda chubloa chenda chubloa chenda chubloa sero Sayyidina Talha ondoshere chimfiniko Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye nakabiloa zila tilantare takriban mahala nakabiloa 75 ntundu kaye kaika Mtume sallallahu alaihi wasallam sitarishi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo bishila kalpanga vete ikofia kiazita chuma mpaka mishpa mingine katika hiyo chuma mingine katika mishpa sallallahu alaihi wasallam vunzila minoye Mtume sallallahu alaihi wasallam yake yavutishire. Sayyidina Ali muda baada hapo mudaije Sayyidina Talha mtukie Mtume hapa mtukio mpaka panzile masahaba warudio peto habari kwa Mtume huko ondoshere izire naye mpaka Mtume kushurushiro ondoshere na kutomoloa iyo ichuma iyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mazi yana mtawanyiko minoye vunzila sallallahu alaihi wasallam katika zita hizo za Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndiyo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyihim jisai watakondokoa watakuliwa no wantu waondoshero mbisho mtume wao jisi wamtawanyizo maze. Lakini ni Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam siku yaye waliko enzeo Taif bishila halashiza vunazila kamajiwe kaksaye kishikome zake tili nawe zidumawe mazi yanamtawanyika sallallahu alaihi wasallam. Mudaye ishikiliza malaika majabali na kabila Taif imo katika majabali mawili iko kati na kati masahaba wa nani malaika wambile mujitu shikile amri weshpe amri tu wasete tuwamalize lelo kawandimi nawe muntu kufanyize khisa khutawanyize mazi khuije suna kuka mara 100 suna kulisa lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wasamehele sallallahu alaihi wasallam. Lelo be nduo mamaho na wao takula nawe tambabe hata janaza ya simashe lelo jirani maskini takukafira mara moja tu misu husamehe mpaka yaumul qiyama. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum mujitu pendi nawe kughafir lowe na kukafumunti na masuna munti kila suna qalbi tujisamehe. Mtume witu ndiye mfano mema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kanani, lakini liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Muntu suna radhi za mujitu, muntu suna taraja siku ya kiyama na ondoke na kufanya mtume ndiye mfano mema. Mfano mema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaye munanzila hata kwenye samasi kila kitu ondoshele tasa rogeletwa. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, wote walongole mimi natarajia baada ya kuwaija mungoni kao mujitu kutoka watu kutoka la ilaha illa Allah taban wele tamona Abul Jahali ni Firauni ya ummati Firaun, lakini maana ya mjana Ikrima wele sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wako wawayao walikoni wakurufi wakuru wa Mtume, lakini wale masahaba wakuru wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabilowa Sayyidina Talha, huyu ni mtu ondoshero malungo yetomilo kakumdifaa Mtume sallallahu alaihi wasallam tundu takriban 75 zingiro za antari bora Mtume isimdirke ismu achino tale hiyo khairi na mpikeni, lakini Habibu Rahman sallallahu alaihi wasallam isije benawe hunusurai sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilaqa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona tukadhani wa hiyo ni sunna tu kila tikapele la, hiyo muhabba, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mutu wawe ampendo lazima kumtia. Ndiyo yasijabila ya man tad'i mahabbatahu aina anta min sunnatihi, ewe mtu nakudai unampenda Mtume kiamata kisapa ondroni mikono nani mpendo Mtume wote shitakuondora, lakini nani mdoro sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima basi ya kutadharata nakabilowa shitale shitumikile huyu waliko tayari maisha yoyote kuwaye na bahe nafe kasa kumhafidha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasi chitadharate dini yitu vyembele tosate wana wana tosate nomba yona tosate chimara cha makosisha watu. Hii ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza na kabilowa jisaye waliko mutu sahi shpendo khtomura kadiri ya mujitu na ni miezi khairi. Man fattara saiman, Mtume sallallahu alaihi wasallam takoroko tamfuturisha muntu maskini, tamfuturisha muntu nazo ajili za somu kamili bila kulizoa ndio masahaba ya Rasulullah, lakini si maskini wengine tachinayo itakuwaje? Tunayo tende habumoi, tunayo mai habumoi, khadiri ziwa habumoi, nakabilo watu wema wengine tawana chintu utukile tende nami michwambila ya akhi izo kubezerezewe kufuturila unaye chwambila nami izo kubezerezewe kufuturila ushpata thawabu za kufuturisha mtu nami pata thawabu za kufuturisha mtu habumoi tu. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo ya khairi sijali si daraja tashadara isa huyu sifishile kasifa hiyo ya shujaa ya yem nusuru la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidina Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardah adire idha dhukira yawm Uhud qala dhalika yawmun kulluhu li Talha. Ikizungurwa siku ya Uhud hadi siku hiyo nzima iliko ya tarfa Talha tadire ni Talha siku ya Uhud adire ni siku ya Talha. Na nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai shipendo khairi jisai shipendo khtomora katandila mujitu na subarate nasi subarata leo ni kama izia Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ni Talha bin Ubaidillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire Talhatul khair, huyu ni Talha bin khairi nyingi ikoli ntomolezo ikoli ingine ya kipendo kutungila Mtume sallallahu alaihi wasallam adire Talhatul jud, Talha ulisakhi shipendo kwa watu akandila mujitu. Lima la chibashirwa janna mtu kama huya muntu tomelo malungo ya tumbuke tumbuke kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu chake na kutomolo kwa ajili ya mujitu mpaka radhi za mujitu na ita kuondoka te duniani mpaka bashir la janna mujitu shitumanganya na Talha insha Allah taala. Sahaba wa sita na yeye min albashirina bil janna ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam huyu zalele na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamaye ni Safiya binti Abd al-Muttalib. Safiya binti Abd al-Muttalib, mtume wawaye ni Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Sasa tena huyu ni mtume yaye, sasa huyu ni mayaye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair ibn al-Awwam yawetewa kandra wa Sayyidina Abubakari walesero katika Uislamu kuondoshero wasilimiro na mkuondoshere mnowere manashke wa Sayyidina Abubakari Asma binti Abi Bakr mnowero Mtume sallallahu alaihi wasallam mnowere Aisha, huyu Zubair ibn al-Awwam mnowere Asma binti Abi Bakr. Na kabilowa chimaliza udaye ondoshero fanyizo hijra Enzero katika muyi wa Madina mukewe Asma walikuwa na umimba Mtume sallallahu alaihi wasallam yefanziwa belelo chendra insha Allah mujitu tukuwafikhila chendra hapo hupelekwa watu katika majabali ayo kupanda bele kala iwa bele iwa hii nikanya malambi kama rambi siku za hiyo chokuteko chimaliza enda Jabal Uhud jariba kupanda hiyo sio Jabal Uhud Gharu Hira maana hiyo Qur'ani shikiliza Mtume jariba kupanda ni wakati na majabalini na miguu chimaliza enda Gharu Thawri panda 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 tawe ndio mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam tushuruhe mke huyu Asma mke wa Az-Zubair ibn al-Awwam yena yo mimba tukilo mimba chondoko shipando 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 chopekelo kucha leo si wakihendo nguvu kama ni majabali au jitahadhari tukila panda mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam santize mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika hakika kalente mahala chiingia hapo katika gharu Hira hapa si Sayyidina Abubakari kalente chikawa ichi ndio mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam kalento na mwana kumbe kurba hizo hiyo ikale hiyo nini kupeleka mi hapa tu shakwenda katika YouTube tu shakwenda isa huyu nangala mahaba yao wana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume nakubera kubloa kahikma na akhiri na iwa hapo ni hari ni dipu ni ndara chondoka kasiri chondoka shipanda majabali au shipanda majabali au chopeka chakucha utasiku tatu wale hapo Asma huyu ndiye chopeko chakucha ni mke wa Zubair ibn al-Awwam na kabilo chimaliza naye baadhi hawa kwa enzere na mubiwe naye enzere naye chendra mwake zazilamana naye ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam ni mana makandra wa masahaba walaziro Maka kuzaliwa katika muyi wa Madina na ni mana makandra ama ni familia ya kandra ipeto fakhri nkuru kuwaye Abdullahi ni Islamu, mamaye Asma ni Islamu, Saidina Abubakar ni Islamu na wawaye Abu Quhafa naye ni Islamu. Generation ne mana na mamaye na wawaye na wankule wote wamdirikile Mtume sallallahu alaihi wasallam na wote wamwaminile na wele masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabiloa huyu Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam Banu Quraidha katika pande za Mayahudi hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam sunde kupata habari tarafu yao kama sende kwa kupigana uwa kwa kuchitu katika hao nani takendro kundetera habari zao kila chitu ni kama CID maana hiyo ingira endake na habari zao chile jawabu shitayarishia ruzitu za sura ondosheroke Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam hadile ni sahaba yepeke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambilo fidaka abi wa ummi mame na babe ni fidia kakao enda fakhari waliko shfakharila na pokele hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wele min almubashirina bil janna na tarikhi nyingi chisomero mkasulo ziko katika YouTube hizi chinkupita inshallah taala. Sahaba wa saba katika 10 ni Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ardah. Muntu takuzaliwana na watabaruke watu kama waya tashabahu nakabilo muntu chondoka chifananisha ruhuye mujitu mnangala kaito ya rahma ito ya rahma. Sheikh Nurain imamu mama yungile Sheikh Nurain mkuru mujitu mene fanyizeni fanyize Sheikh Madil Hadi katika sisi Sheikh Madil Hadi hapa Sheikh Madil Hadi oyo asliye ni huyo au kuchandia hapo habari Hajuweru sinaiba kabla miaka 300 takriban filo mama yungile Muhammad al-Hadi naye mujitu fanyize Sheikh maanawe ujana we Kenya uko la Watamu Chivilo Ahmad mujitu mrehemu mzazile mujana Chivilo Muhammad al-Hadi leo ni mmoja katika Sheikh wakuru naye anafanya da'wa nkuru la tabao nayo nasitu hata na chino ilmu na ije mi mbele wangula Sheikh Ahmad al-Badawi tabarushila mtume ama kuja Ahmad al-Badawi nene wa Misra mina amino lo shere ne mujitu fanyize Sheikh mina amino lo shere tabarushila Sheikh Ahmad al-Badawi mama yitu mujitu hata Sheikh Hadara kama si Sheikh Hadara nayo chirangalile katochi ujiyuzi walikuwa hapa Sheikh Ahmad Abrar Sheikh Ahmad waliko mkulao naye walikuvika Sheikh Ahmad al-Badawi Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa mnangalia isa tena watu wa khairi wanao ondoka vile maina ya khairi kamia moja sifati kama hizi zao wanazo zote moja na yepe inshallah mujitu wana namna ngala kaina ya khairi inshallah. Shimaliza huyo nawe Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na kabila min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam, au kama Sayyidina Abubakar asilimishizo ni mtu wa nane kingia katika dini Islam na kabiloa. Shimaliza huyu katika ajabu nkulu ni kuwa mujitu na kichonyeza mtu hata ukhadira kuwa tajiri milionea na kukhadira pata janna jua mali tumikile kisa sura sote kwa watu wajabu watu matajiri mamulo wa hapa. Nabiullah Suleiman alikuwa ni milionea, mulku kama wake kwa mtu, lakini ondoshere mulku chumtumikia kisa sura radhi za mujitu wene mtume leo na yeye tajiri sio Firauni pela mali ondoshere tumike sambovu halikishire. Karuni pela mali tumishie sambovu halikishire. Sidina Uthman yuko tajiri mkuru wele min al-mubashirin bil janna. Sidina Abdurrahman ibn Auf waliko tajiri mkuru waliko Mujitu subhanahu wa ta'ala aondoshele mjaribile masahaba pesa zao zote wala sirika kamuyi wa Maka wala zile mikono mitupu kenda koma Madina gala masahaba na shtani ibra i nduo Islamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mathal almu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo watu muumini katika ukupendana kao katika ushikamana kao kama jasadi wahid au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ni kama usugo kuwa kuma malungo moi lo lelo igoi ichokulaza malungo yote takuwa na taabani, ishikio ichokulaza malungo yote taabani, sio no churu chijala cha kulaza malungo yote takuwa na ruhuyo yakhingire kalilo ama tunakhadira masiku mazima, yani kulu tu mkono mkhusani, chita mkhusani, linyo mkhusani, kodha ukhadiri, kucha ukhadiri, mimba naye takingira haji, linyi hakodi, jisai sio khadiri inshallah takuwa na zote. Isa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jisio masahaba jisaiti ndo mahaba katikao hapa Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda ziwaliko kabila mbili, Aus wal Khazraj, kabila mbili hizi zipigene muda miaka 100 na kamo zitaiza kabila nene takriban zanze hapo miaka 100 na kamo jipigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini mudayenzeyo imba ni kabila zima yondele chimambira hawa ni Ansari, hawa ni Muhajirina, hawa ni nduza zinu. Innama almu'minuna ikhwa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mujitu kukumbusha wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an, walikuwa maadui tachiwanana, fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mle ikhwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam moi katika hikma kuu ya ifanyiso tarafu ya masahaba akha baina almuhajirin wal ansar, tete uje ndiye na zio hana chintu, huyu ndiye uko mwenye moyini chibamba mkale, huyu ni nduo kalata naye so kama leo masuria fulani zikozi na hulatoka na ndilani takuona katika ije wala kufa kabardi wala kuathirika. Islamu chimona hata ukadira hiyo chama leo Falastini na kabilo wallahi yuzi moi bikirire shekhi mambire shekhi ndara inshadidire mi takhadira kuja mpunda nyingine hadire shekhi mi nshishire ndara taabani mpaka chijire mpaka tapata dhambi. Hali hiyo ni nduo Islamu awa mudao ndoza zao watozolo kila chintu katika mui wa Maka wa ilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam chafanya ambie huyo ni nduo kale na ngale kila mmoja ondoka chimistera moja chimistera mo isa hapa wako 15 hata 20 wa Suria na wana chintu na kabila, lakini ni hapa hondo kwa magari hondo kwa mbeko mwanamke maskini tuke zijana zibili yale msikitini ndilani na kuromba wamo humpa wamo mdharau. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam tete mfanyize nduwe ni Sa'id ibn Rabi'. Sa'id ibn Rabi' ondoshere katika kodi za yema mbilo uyu nduwe waye pela inni aktharu al-ansari mala, mi katika hapa watu wa Madina wame na kuono ni moi katika matajiri wa kuru hadire fa aqsimu mali nisfaini, mi mali anakara na kupiga mahala mbili na kupigo nusu ya tarabe nusu ya nagawa. Allahu akbar, nani takhadira ziko bi khadira hizo Shimaliza hiyo ni ashkaliba ni mali tu sio. Shimaliza mambile waliya mraatani nina amina wake wawili. Fanzur warangali katika awa wawili nani tafuajibu zaidi ni mlate mtalele hadire. Lakini awaje wantu nao wanayo imani, wantu walikuwa na mtume wana imani. Leo wako shamilo koko si nambari fungulo sita cha fulani fulani, tuma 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 jingine salamu baki nazo hata hingira nyingi kaso katuma nyingi nazo tuma. Huyu mwambie ngala kasi mwambie barakallahu laka fi ahlika wa malika, mujitu na kutenda baraka katika mke wakeo washike yaya wa malika, maana ushika yaya malio dullani ala suq, mimi nonyeza sokoni tu yuko mimi mtu mwenye biashara kitu huko chiharibisha fulani kila kitu nonyeza soko tu yuko mimi kama kulomba ama kwa sadaka ya Mungu ile vibu takienda kuharibisha maneno kufungulila na hii ni mtu chio mujitu ngala mujitu sasa fungulilo mujitu te man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah sadaka lile zile fahuwa hasbuh. Isangala Sayyidina Abdurrahman ibn Auf hadiri kwa mele daraja jisa mujitu fungulilo melo tajiri falaqad ra'aytuni law rafa'tu hajaran rajawtu an usiba tahtahu dhahaban aw fidda. Kwa mele daraja jisa mali na kula shoka chini hata chondo ijiwe tiliko katika dhahabu. Hiyo ndio ya kabilowa waman yattaqillaha yaj'al lahu yarzuqhu min haythu la yahtasib, kwa hiyo hata ijiwe kadiri jisa mali na kulasho lakini ondoshere tumilile mali katika ndira ya khairi kana kathiru al-infaqi fi sabilillah, katika ndira mujitu shitobola zaidi. Suio wene abigari mikulu mikulu haya upakilo zamani pasikualiko gari ziwaliko ngamira zikipakilo zikopotele kila mashamu shileta mui wa Maka ama Madina isa sipakile ngamira 1000 zake pakile isa sura zile sile biashara bidhaa nyingi zile sero. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha mke wa Mtume lazile isa wailile kima ya dunia na akhira, walikuchikimisha akhira dunia sio chitu ondoshere na ngalile mali ingine kama ni adile ndanani aya hadire amila aya nda Abdurrahman ibn Auf hadire law anfaqa law katorola habumoy kakisiza ruhi habumoy akhira ondoshere kasiza sifa hadire ristomere zote kwa ajili ya mujitu zote zinatumikiliwa katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ziko roho hizo isana kabiloa thumma tasaddaqa bi 40,000 1040 za wakati oyo washtara 500 farasin liljihad, katika pesa za mtumere posile farasi 500 zinatumikiliwa katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na mudaye walikuwa na kufo awsa likulli rajulin mimman baqiya min ahli badrin bi 400 dinar, kila mmoja awaje ahlu Badri wapigana katika zita za Badri, kila uko halinda hasa na poa 400 dinar. Shimaliza dire wa awsa likulli imra'atin min ummahati almu'minina bimablaghin kabir, kila wake wa mtume karibu na kufa ni mtu basi kwa hali ya mauti adire pesa za ahlu Badri wantu wafanyizo kazi nkuru katika Islamu, kila mwana posa pesa kadha wake wa mtume file tawana yuko anangala ndiye washikilo chako chako tuondoko cha takatoke mtume baada mtume kufa ndiye wale radiyallahu anhu arda isa na kuona ruhe na kufa kila moi mandikile pesa kadha kwa ina poa nangala jisawa itambio thamani ya dunia watakila qima na kabilowa kana saima. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf siku moja alikuwa nafunga yeye nafungo faja'ala hadire utiya bit'ami hadire tella chakucha wa kana saiman faja'ala yabki letella chakucha jisi chakufuturila anzize kula qala maana kuziwa nini kusababisha kula we hadire qutila Hamzatu falam yujad ma yukaffanu fihi. Sayyidina Hamza sayyidu shuhada mtume amie ulela katika zita za Badri hata nguo ya yeye khfinikilowa tu hadire wa qutila illa thawban wahida illa moja. Wa qutila Mus'ab ibn Umair falam yujad ma yukaffanu fihi illa thawban wahida. Sayyidina Mus'ab bin Ulema katika zita hizo akabiliwa shiriko milu chita chiwazi shiriko achita milu miwazi kuna asa na pia finikeni si mingine finikeni mashaka hadiri isa au na sifa pendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam msilelo adire laqad khashitu an yakuna ujjilat lana tayyibatuna fi hayatina dunya silelo kwa sizo za akhira bana kila chitu kwa sisi kwa mpaka hizi bikujaje na kula. Allahu akbar. Jisio ambira ni kwa yeye min albashirina bil janna na kila jannani, lakini waliko hata sio jisio wanane kaifanyiwa shinenda inshallah taala ni Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wa arda. Huyu naye ni sahaba min albashirina bil janna, waje wakandra wasilimiyo na mtu wakandra kulatila antale katika Islam kwa ajili ya dini walikuwa Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu wa arda. Huyu impete mtihani mkuru na sishipate mtihani kama hii, impete mtihani mudaiye walikosilimiwa mamaye ni kafiri. Isa mamaye kasize kwa dini ya Islamu hufarama mtu kumtenda mamzerewe zema mamaye mambile we ni kuondoka kurda katika dini ya tu chiza misiji wala sini mpaka kufa. Mtihani wa ajabu impeto misiji wala sini mpaka ni kuami na kufa. Isa tena wallahi jisawa wandero ladha imani wawaliko na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa imiro kwa dini ini ya haki hata nimpende kama mame sikhadiri kuruda katika minza hizo lasile mama kalente kandala mambile akhira nzema berina mambile mame kasika chiwa nazo ruhu alfu alfu ena chiro chimoto chinakukuka alfu chiwa nazo shukuka moi baada ya moi moi baada ya mpaka hicho sala ya akhira msirudi katika dini ya haki ya minimo msirudi kulata takrasha dini hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mpaka hiyo iwe kaida Mujibu subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Jao khudirlile wazere wanakufarama jawabu mbofu jawabu za kufri za shirki kila kitu kumaasa mujitu ambila la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq taku kuondoka kumtia madamu kwa na maasa mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini mujitu subhanahu wa ta'ala hapa mambile fala tuti'huma, wazere wawili watakabura jabu mbovu siwati'e siku hutuka mara mamo mara bao tahambia mlate mke huyu mlate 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 isa mlate takufanya chintu manamke watu ka adabu tamingila haki na monera tu hal wechiza mlata tapata madhambi upate madhambi wala simlate shikatatu ala chaikari mambie stano zitakizishiko chintu taiba nikadhulmu kondo lakini chiwaye ondoshewe na mtanda mambo na mpiga mambo na mmerebisha na mingira icheze na kila kitu hapo wewe takhadhara kwa wewe kuja, lakini mara ijimie tu inkatira isa shika chantu ama cha inkari wewe ni ndimi ama ni oyo tu taratibu huyo na hakia huyu naye na hakia sondoke kwa wewe na kuije. Lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hata chimbawe amuri lechiza kuwatia katika jabu mbovu waziriwo mzeriwo na jabu mbovu na kunini kila kitu simtie ambila, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, sahibana nao ishana nao kazema, ishana nao kazema. Shimaliza na kuhada baada ya hapo mamai mudaweno apate zero tamaa lata nipigire michakujacha uwa taruhu zote zikuka sota kurudo chondoka chipigira kujake chirudaruhuye chirudo isa nakambilowa. Baada ya hapo huyu ni moi kitu fahari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma, kila sahaba chimpa chitu fulani chaishtosho ndira kundoza ikiteta kitu isa kama mmoja mwambie fidaka abi wa ummi, ni mame na wawe ni fidia kakao mamwambia mtu isa huyu Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire kuwa hadha khali, huyu ni khajami hadi falyurini mruun khalahu, kila mmoja anaonyesha khaja nami nimwone huyu ndiye ni khajami huyu. Isa mkuzo shimaliza tangala tana ibra moi tu tarafa sira ya Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas mambire Mtume sallallahu alaihi wasallam ndombera mujitu ni kuwami dua yakajibiwa niwe mustajabu dawa kuko mu'tadi dua kujibiwa wote rasula inshallah Ramadhani chijibiwa biidhnillah alkarim. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ambire atib mat'amak takun mustajabu da'wa, we ondoka chakujacho cha Utakujiboa moi katika sababu za dua za kujiboa ni chakuja cha haramu. Ondoka mambile cha halali sichiingie haramu katika mimbayo dua yo takujiboa. Ondoshere chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nombelele Allahumma stajib lahu idha da'aka. Mojabu yu Sa'd ibn Abi Waqas chikhulomba mjibe dua ye wele mustajabu da'wa. Chimlombele mtu dua ijiboa tu. Chimlombele sasa hivi barumela na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa imtihani itushiro yebele mtu mzima tozere mato tozere mato tozero isa tena watu kaki wachingira safa kurombelwa dua, wachingira safa kurombelwa dua. Isa akhiri mujana chingiro kama katikitu ingiro upatwe mtihani katika dunia utosha mujitu mtahete yani mifanyizeni bo shida za kula chaka chinometu ni ndimitu kila chintu lakini fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Mimi mujitu ngarabile mimi nakumbonera mimi kila shida za kula chama chinomi na nyingine naye chiwai jawabu zitosatibile kila chintu nakupata lakini shada kama asishto na mikono na baba cha kujibu wasi ukatejisio amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akram. Mikrimila chorora mikono jisi fikira taikomi iyo mehboa so haionyeshi kwa abe hakbetona mujitu chisa mtume kakhboa mshahara toa. Isa huyu mutaibere mtu mzima tozere mato. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas mtaibere mtu mzima tozere mato tozero wele mashi. Isa ujana mingililo mambile akhi we dua yako hujiboa yawe hulombo watu wote musafa wakingilile kurombela dua wendo hulombe iso ruhuyo dua mujitu kafuruja mato yo nayo moi katika thawabu kulu na zawadi kulu za muntu mujitu mtalilo mato ni chiruku cha janna katika janna. Sasa nimwambie chiza kurombea ruhuyo mujitu kuruja mato yo isa mwambie hizi ni zawadi mujitu subhanahu wa ta'ala mtirele sipendi kudoa ngala mato nditozero na kuona kwayo ni rahma ni neema kwa mujitu tena nakona ulwaraha na mbashir na mtume kwaenda kana jannani sikirombera muntu we anapata hii nayo ni moi katika zawadi zitakupeleka jannani sipendi kuromba dua. Inshallah mujitu tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب